Tafiti zinaonyesha kwamba uwezekano wa mwanamke kupata mapacha ni kati ya 3%, lakini kuna njia mbalimbali zinazoweza kuongeza asilimia hizo mpaka 5% au 10% na tutaziona hapa chini. Katika kipindi cha hivi karibuni, wanawake wengi wanapenda kujifungua mapacha kwa mara moja na muda mwingine kufunga kizazi kabisa, na wengine wanapenda mapacha wanaofanana, wengine wanapenda mapacha ambao hawafanani, wengine wanapenda mwanamke kwa mwanaume, yani mvulana na wa kike. Umeona? Kwa hiyo lakini sio wanawake wote wanaopenda mapacha. Wanawake wengi wamekuwa hawapendi kuzaa mapacha kwa namna ya complications zilizopo, kwa sababu kama tunavyojua kwamba mimba ya mapacha na mimba ambayo ni ya mtoto mmoja zinakuwa zina tofauti kwa namna ya kuweza kuzilea mpaka muda wa kuweza kujifungua. Kuna aina mbili za mapacha: mapacha wa kufanana na mapacha ambao sio wa kufanana. Mapacha wa kufanana hawa hutokea pale ambapo yai la mwanamke lililorutubishwa na mbegu ya kiume linapogawanyika mara mbili na kutengeneza watoto wawili. Hapo tunapata mapacha wanaofanana ambao wanafanana kila kitu kuanzia tabia mpaka sura, na huwa ni vigumu sana kuweza kuwatofautisha mapacha hawa. Na mapacha wasiofanana hutokea pale ambapo mayai ya mwanamke yanaporutubishwa na yai la kiume au na mayai ya kiume na kwenda kujishikiza katika sehemu tofauti katika mfuko wa uzazi wa mwanamke. Mapacha hawa huwa wako tofauti kwa sura, muda mwingine mpaka jinsia na kila kitu. Huwa mara nyingi ni vigumu hata kuweza inakuwa ni rahisi kuwatofautisha kwamba unakutana na sura nyingine tofauti na sura ya mwenzake. Sasa swali linakuja, je, unawezaje kupata mapacha? Ukweli uliopo ni kwamba hakuna njia sahihi ya kupata watoto mapacha, isipokuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinapelekea kuwepo na ongezeko la mwanamke kupata watoto mapacha. Kwa hiyo hapa nimekuandalia baadhi ya njia au vitu ambavyo unaweza ukavifanya na ukapelekea wewe kuweza kupata watoto mapacha. Njia hizo ni kama zifuatazo. Kwanza, kitu cha kwanza ni kutafuta mtu wa namna hiyo. Tafuta mtu ambaye ametoka kwenye historia ya wao kuwa na mapacha. Kwa mfano, unaweza kutafuta mwanamke ambaye kwao wamezaliwa mapacha, au dada zake na mama zake ni mapacha, au mama yake amewahi kuzaa mapacha. Kwa hiyo lazima tukumbuke kwamba ni mwanamke pekee ndiye ana uwezo wa kumpatia. Kwa hiyo mwanamke ndio mwenye uwezo wa kuwa na asilimia kubwa za kupelekea familia fulani kuweza kupata mapacha na sio mwanaume. Lazima tukumbuke hilo. Kwa hiyo tafuta mwanamke ambaye yeye atakuwa ametokea katika familia ambayo ina historia ya kuweza kupata mapacha. Hicho ni kitu cha kwanza cha kuweza kuzingatia ili wewe uweze kupata mapacha. Kitu kingine cha kufanya cha pili ni kuzaa umri ukiwa umeenda, kwa sababu kwa mfano kwa mwanamke ambaye ana miaka zaidi ya miaka 35 au 35 na kuendelea, mara nyingi wanakuwa na tabia ya kuachia mayai mawili mawili tofauti na yai moja moja kama inavyokuwa imezoeleka hapo awali. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuzaa ukiwa na umri mrefu kidogo kinakuongezea wewe probability au uwezekano wa kuweza kupata watoto mapacha. Lakini njia nyingine ni matumizi ya dawa za uzazi wa mpango. Kuna baadhi ya dawa ambazo wanawake ambao wameshindwa kujifungua au wameshindwa kubeba mimba, wao wakipewa dawa hizo zinasababisha uwezekano wa kuweza kupatikana kwa mapacha, kwa sababu unakuta mayai yanakuwa yanatoka mayai mawili mawili badala ya yai moja. Kitu kingine kinachopelekea uwezekano wa kupatikana kwa watoto mapacha ni kuwa na watoto kabla. Mfano, ukiwa na watoto, mtoto wa pili, mtoto wa tatu na kwenda mbele, uwezekano wa watoto wanaofuata kwa mapacha unakuwa ni mkubwa zaidi. Ukija kuangalia mapacha wengi sana hawatokei katika mimba ya kwanza, wanatokea kuanzia mimba ya pili, ya tatu na kuendelea. Lakini pia kwa watu ambao wanatumia dawa za majira hizi, uwezekano wao kupata kupata watoto mapacha, ujauzito wa watoto mapacha unakuwa ni mkubwa.
Kitu kingine kinachopelekea ni urefu na unene. Tafiti zinaonyesha kwamba wanawake warefu wana nafasi kubwa ya kupata watoto mapacha kulikoni wanawake wafupi.
Mfano kama ndo mtu yupo katikati ya hizo dawa anatumia. Lakini pia watu ambao ni wanene pia wanakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kupata mapacha. Lakini pia tafiti zinaonyesha kwamba jamii ambazo zinakula vyakula vikuu huwa wanakuwa na idadi kubwa ya mapacha kuliko jamii zingine.
Njia nyingine ni njia ya chakula. Tafiti zinaonyesha kwamba jamii ambazo zinatumia vyakula vya nini hizi.
Inasemekana kwamba viazi vikuu vinakuwa vina homoni ya estrogen ambayo inasababisha mama kutoa mayai mengi, kitaalamu tunaita hyperovulation. Kwa hiyo Unaweza ukatumia zako viazi vitamu na kuongeza kiasi kikubwa, au tuseme viazi vikuu, kiasi kikubwa cha uwezekano wewe kupata watoto mapacha. Lakini pia njia nyingine ni kuendelea kunyonyesha wakati huko ukishiriki tendo la ndoa. Kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupata mapacha, kwa sababu tunasema kwamba unapokuwa unanyonyesha, homoni ya prolactin inakuwa inabaki kwenye mwili ambayo inaweza kapelekea kupatikana kwa watoto mapacha. Kitu kingine ni kuwa pacha wewe mwenyewe. Njia zingine ni matumizi ya dawa mwezi mmoja kabla. Asante.